Aristote, niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Go live at least to say what I feel because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.
Nadhani utakuwa umetazama kwa uzuri kabisa video hiyo ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni ikimwonyesha Wema Sepetu alikuwa analia. Kwa mujibu wake anadai ameamka usiku kama kwenye majira ya saa 8 sijui saa 10, anakutana hiyo video ambayo ilikuwa ina trendi ya Aristote akiweza kumzungumzia maneno fulani mazito. Hii ni baada ya Aristote kufanya interview na kudai kwamba huwezi kumlinganisha Wema Sepetu pamoja na Irene UWOYA kwenye masuala ya kifedha, kwamba Irene yuko vizuri, Irene anatumia Range, gari ambayo anatembelea, lakini kwa upande wa Wema hana gari. Mwaka wa pili huu Aristote anadai hivyo kwamba Wema amekuwa akirequest Uber au Bolt, zile ndo amekuwa akitumia, lakini si mtu ambaye ana hadhi ya kulinganishwa na Irene UWOYA. Kiukweli ni video ambayo watu wengi hawakuipenda sana katika mitandao. Nitakuwekea hicho kipande ukione hapa, alafu tuendelee kupiga story ili uweze kuelewa kwa nini mpaka Wema amefikia hatua hiyo ya kurekodi video hiyo na kuweza kulia kwa uchungu, jambo ambalo limepelekea watu wengi kwenye Instagram wameamua jambo moja la kumripoti na kumunfollow Aristote. Tazama video hii Aristote alipokuwa akizungumza. Big shout out kwa Kerima Story, then tuendelee kuzungumza na kile alichokiandika Wema.
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Ni Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzia Irene anatumia Range. Anatumia?
Range.
Unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache, naomba uniache.
Si ndio hivyo?
Naomba uniache bana.
Hivyo ndivyo ambavyo Aristote alikuwa akifanya interview na bwana Roger Mastori, walikuwa wakipiga story pale, akasema kwamba alikuwa akimwagia sifa Irene UWOYA kutokana na zile bata zao ambazo wamekula kule Arusha pamoja na Moshi. Kwa hiyo kafikia kipengele cha kusema Irene huwezi kumcompare na star yoyote wa kike Tanzania. Akasema Wema ana nini? Wema anatumia Uber na Bolt. Wema anatumia hizo nani za kurequest, lakini Irene anatumia Range, tena kwa mbwembwe anasema sema Range. Sasa bwana, ni kama imekuwa too much kumtukana au kumsema Wema. Wema amechukia pia, na yeye ni binadamu. Ni kweli hana gari, lakini sasa kwa nini kila siku umemweka mdomoni katika mitandao kumbuli kila siku? Kwa hiyo Wema pia alichukizwa na jambo hilo. Kupitia Instagram page yake aliposti ile video na kumwandikia maneno fulani Aristote, akaona itosha kama ameingia Insta Live ambayo wengi iliwapita, lakini nimekuwekea hapo kuona alichokiongea. Aliambatanisha na kile alichokiposti akasema kwamba wacha nikuweke kabisa kwa peji yangu upate kufurahi, maana nimekaa sana mdomoni mwako. Kurequest nako ni K vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa kwenye Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha ni fresh tu. Mkitembelea nyinyi marange inatosha Aristote, sio mbaya, ila ifike muda mnipumzishe basi, maana I am not in competition na mtu yoyote in my life. Niko na dili na Wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always nafanya mambo yangu mwenyewe, nashukuru. Yani aliamua sasa kuposti kile ambacho Aristote alikuwa anakizungumza, akiamini Aristote alikuwa anataka kutrend na Wema peji yake ni kubwa, wacha amtrendishe, na akamwambia kwamba Nimeamua nikuweke hapa kwa sababu hata ku request Uber na Bolt nako ni kawaida kama watu wengine, kwa sababu huko huwa nakutana na mashabiki zangu na tunapiga story. Sasa ni kitu gani kibaya ninafanya? And by the way, na miaka 2 sina gari, lakini mbona maisha yanaenda tu, alafu fresh tu. Kikubwa mimi nadili na wema wangu, sipo katika mashindano na mtu yoyote katika maisha. Kwa hiyo Wema kama ameamua kuandika hivyo pia ili kuweza kumjulisha ARISTOTE katika kile alichokiongea katika interview ambayo amefanya. Sasa watu wengi kwenye mitandao wamekerekwa, tunaweza tukatumia lugha hiyo, wamechukizwa na kile ambacho ARISTOTE amekifanya, kwa sababu Mwijaku alipomtusi mke wa ARISTOTE akasema mke wake ni mzuri kuzidi mke wa ARISTOTE, mke wa ARISTOTE ni kama mbingu na ardhi, yani umbali wa mbingu na ardhi ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndo compare mke wa ARISTOTE na Mwijaku. Ile kauli watu wengi iliwakera, watu wakaanza kumsema Mwijaku huwezi kumtusi mke wa mwenzio, wakamtetea ARISTOTE. Leo ARISTOTE unakuja tena unamtukana mwanamke, na uliwahi kusema moja kati ya kitu ambacho hupendi ni kumtukana mwanamke, mbona leo unakuja kumdhalilisha Wema? Kwa hiyo watu wengi sana wakachukia, ikaanzishwa kampeni ya kwenda kuripoti page ya ARISTOTE halafu na kublock. Kwa hiyo Instagram wakiona imekuwa reported mara nyingi sana huwa wanaifuta kwa muda mpaka pale ambapo labda hali ya hewa itakaa sawa, au wengine wanafutiwa kabisa. Unakumbuka kuna kipindi fulani page za Instagram nyingi zilikuwa zinaondoka, kina Juma Lokole mpaka leo hawana zile peji zao za zamani, wana mabackup page tu. Kwa hiyo kampeni ilianzishwa hivyo ili kuweza kumuondoa ARISTOTE kwa sababu watu wanaamini amemdhalilisha sana WEMA SEPETU. Moja kati ya watu ambao nimeona wameingilia kati na kusema kwamba inabidi ARISTOTE achunguzwe kwanza ni jinsia gani ni Ruby. Ruby ameenda mbali mpaka kutamka maneno kama hayo. Aliposti kupitia Insta story yake akasema, tunaomba wanawake kabla hatujamchamba huyo ARISTOTE akaguliwe kwanza jinsia, ili kama ni mwenzetu tuanze kushandaraizi hapa, akamtagi WEMA SEPETU. Niliona pia posti ya Kamanda Mzee Mkavu Kwisa, yeye pia alichukizwa na alichokifanya ARISTOTE. Akaposti ile picha ya Irene UWOYA, alikuwa amekaa na wale wanaume wake watupu ambao alikuwa ameenda nao kula bata, kina Romi, kina ARISTOTE, kina rafiki yake yule anaitwa Roy. Akaandika, kikao cha kumjadili WEMA SEPETU kiligharimu milioni 20, akiamini kile walikuwa wamekaa kikao pale walikuwa wakimjadili WEMA SEPETU, kwa sababu huwezi kutoka mwanaume hata kama mmetumia milioni 20 mnakuja kuanza kuweka mjadala ambao hauna maana. Akasema kwamba mashushushu ICU wanauliza au Irene UWOYA anamtuma ARISTOTE kumpambanisha na WEMA SEPETU, maana anavyoongea unaona kabisa akatoa maneno kutoka kwenye mazungumzo ya kilingeni. Sasa mnaenda kula bata au mnaenda kumjadili mtu anayepanda Uber au Bolt? Halafu ARISTOTE kuita waandishi wa habari ili atimize alilomwahidi bosi wake, wala sio shida zake. Na ukijumlisha kwamba Wema hakwenda kwenye harusi yake, we ndio anakoleza kabisa. ICU tunapenda haya mambo, akanatania. Kuna mtu mmoja anaitwa Cynthia Mzirai. Cynthia alimwambia kwamba hajatumwa huyo mdogo wangu, huyo tabia zake ni zaidi ya tabia za kike. Kwanza kazi yake kutengeneza wanawake nywele, kuna mwanaume hapo sasa? Yeye alikuwa ameandika hivyo, na watu wengi sana ni kama wamechukizwa kiukweli na hicho ambacho amekifanya ARISTOTE.
ARISTOTE niache. Sawa. I hope nimekuwekea hiyo what is this post yako nimeweka kwenye page yangu. I hope utakuwa umefurahi, right? Yeah. Go live at least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshai kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshai kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been.